Nimeona ni muhimu niwaambieni mapema ili kila mmoja akumbuke na asisahau hilo. Baada ya haya machache niliyozungumza, niombe nichukue fursa hii sasa nimuombe Sheikh wetu wa mkoa ili aweze kusimama na kuongea na Waislamu. Sheikh, tafadhali, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma innana nas'aluka al-afwa wal afiya fi dini wa dunya wal akhirah, amma ba'du. Ndugu zangu, baada ya hutuba zote mbili na swala ambayo tuliyoswalishwa na shekhe wetu na imamu wetu na mazungumzo nitakayozungumza mimi ambayo ni shukurani tu, sintotoa waadhi, ijapokuwa nilitamani sana na nilishawishika sana kwa sababu hutuba ya leo katika hutuba ambazo mimi nishawahi kuzisikia akizisema akizisoma Sheikh Abubakari, mimi hutuba hii ya leo imenivuta sana na nikachelelea kama si hadithi ile ya Mtume kusema kwamba mtu anaweza kula matapishi yake, basi hutuba hii na mimi ningeiogelea kidogo, lakini hutuba nzuri sana, inagusa nyoyo za watu na inakwenda na wakati. Lakini kwa vile nilikuwa nishasema tokea nikiwa Maka kwamba Ijumaa yangu ya kwanza nikifika itakuwa ni katika msikiti wetu wa Majengo, na nitakachokizungumza ni kuwashukuru waumini juu ya dua yao walioniombea. Sasa ukienda kinyume tena vina vile ni sawa sawa na mtu unakula matapishi yako. Sasa lakini kwa kweli ni hutuba nzuri kabisa,